Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli ni siku adhimu leo ambayo tumehudhuria hapa wote katika kushuhudia kama uzinduzi wa mashindano ya Qur'ani katika level ya sekondari. Kawaida mashindano yalikuwa yanafanyika katika level ya primary na hayajaenda katika level ya sekondari. Kwa hiyo kulikuwa na discontinuation, yani kulikuwa na juhudi ambazo zilikuwa zinapotea hapa kwa vijana wanapokwenda sekondari, basi Qur'ani huwa tena hawaendelei na wala hakuna ufuatiliaji wa kujua wale vijana ambao kwa muda wote ambayo TIPSO na mashule waliinvesti katika swala la usomaji wa Qur'ani. Na kama tunavyojua Qur'ani inafundisha maadili yaliyokuwa mema na kuweza kutengeneza raia waliokuwa wema. Kwa hiyo tunapokosa kuendeleza Qur'ani katika maeneo ya sekondari au chuo kikuu, tunashindwa kupata watu ambao ni raia wema na watu wema ambao wanaweza kuisimamia jamii yao katika haki na usawa. Kwa hiyo mashindano haya ni mashindano ambayo yanalenga katika kuchukua juhudi za TIPSO kupeleka katika TAHOSA, TAHISCO, ili kuunganisha nguvu za pamoja mpaka university. Nilikuwa naongea na mlezi wetu hapa Sheikh Kaporo kwamba yani kuna haja ya kuangalia kuanzia primary, secondary mpaka chuo kikuu, tuwe na database ya hawa vijana ambao wenye hii elimu wamehifadhi kitabu cha Allah. Lakini vile vile juhudi nyingi zinafanyika kwa maana kwamba sio kuisoma tu na kuielewa maana yake vile vile. Hizo juhudi vile vile zinafanyika, lakini vile sio kuisoma tu, kuielewa Qur'an na science. Je, kuna mafungano gani baina ya Qur'an na science? Vijana wanasoma science lakini hawajui kwamba science yenyewe iko ndani ya Qur'ani vile vile. Kwa hiyo kuna haja ya kuipa thamani Qur'ani kwa vijana kuelewa kwamba science inasomwa vile vile ndani ya Qur'ani, ili kuweza kuithamini kitabu hiki katika maisha yao, katika elimu ya mazingira, kwamba Qur'ani imejumuisha elimu zote na Qur'ani ndio the final ya kila kitu. Kwa hiyo tuko hapa katika kufanya ufunguzi, na inshallah tunawashukuru wote ambao wameshiriki katika jambo hili kwa njia moja au nyingine, kamati ya Qur'ani na wote upande wa Sheikh Togwa na Faridi katika pande mbili na timu zao, ili kuhakikisha hili jambo limeweza kuwa kwa pamoja, na hii ndio vinavyotakiwa. Siku zote kufanya mambo kwa pamoja ndio kunaleta ufanisi uliokuwa mzuri zaidi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.